Mr. Sir, I want to talk with my wife.
Nobody. Nobody.
Eh? Tambia mtena hivyo. Na sasa wewe mwanamke upige simu ya kwanza, mzee achukui, ya pili achukui, ya tatu achukui, ya nne achukui, ya tano, ya 10 achukui. Nini inafuatia? Message. Message mzuri ama mbaya? Eh? Mbaya. Ukimalizana na huyo malaya yako, chukua. Bwana sana. Mtu kama huyo ni mtu mwenye ako na wakati wa kulala, wa kupumzika baada ya kazi. Bwana sana. Haleluya. Mwanamke mzuri, ukimaliza majukumu yako, fanya majukumu, at least rest. Fanya nini? Rest. Baada ya kurest, ngoja majukumu mengine, kwa sababu ni vigumu sana ulale kama mzee yuko hapo, si ni kweli? Eh? Bwana sana. Mzee akikuja ume relax. Si ndio? Ume relax. Bwana sana. Na hata ukiamka saa hizo ni vizuri. Kuna wengine akimaliza kazi zote, oga ufanye nini? Ulale, si ndio? Ukiamka unarudi kuvaa ile nguo yenye ulikuwa nayo asubuhi. Yenye uliosha nayo, ulikuwa unavua nayo nguo. Unavaa nguo gani? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Unavaa nguo?
Next.
Next. Nguo next. Ile mzuri, si ndio? Sio ile inanuka sabuni. Sio ile inanuka maji chafu. Eh? Sio ile inanuka kitunguu. Eh? Bwana sana. Sio ile inanuka kitunguu ama kitunguu saumu, si ndio? Ni ile inanuka nini? Vizuri, fresh. Unangojea, unavaa unangojea nani? Mzee. Bwana asifiwe sana. Eh? Sasa ukingojea mzee akikuja, akiingia kwa nyumba kwanza anasikia nyumba iko na kaharufu kazuri. Akiangalia mwenyewe bibi yake mwenyewe anakaa chakula tamu, si ndio? Anakuwa kaa chakula tamu. Masi, wachana na hiyo kiti ya nyuma, kuja hapa mbele. Mimi ndio Asha leo. Mnasikia mama nawaelimisha. Baada ya kumaliza kazi zako, oga, lala. Ukiamka vaa nguo nzuri. Kama ni hiyo nyumba ukisikia kuna kaharufu kidogo, piga piga nini? Marashi. Air freshener, si ndio? Mzee akiingia nyumba inanuka vizuri. Na akikutana na mwenye nyumba anakula, anakaa chakula tamu. Si ndio? Bwana sana. Haleluya. Chakula tamu inakaanga namna gani? Hapo tuko. Swali, chakula tamu inakaangaje?
Anukata
Eh? Unasikia? Unasikiaga kuna kakitunguu kame nini kwa mbali, alafu kuna vitu gani? Eh? Kuna vitu zingine, kuna vitumbua nini nini, unasikia yani kaharufu kazuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukiingia hapo unasikia nyumba iko sawa. Na hivyo hivyo ndio mume wako akiingia kwa nyumba akifaki kuangalia anaona chakula mzuri.
Ana bless, anameza mate tu.
Bwana asifiwe sana. Si alikuacha asubuhi ukilala ukiwa na night, si ndio? Akikuja jioni anakupata na nini? Bado ungali na night. On top of that, kwa kichwa kuna nini?
Stocking iko na blanketi.
Bado masononeshi ya macho inaongeza hapa.
Unasikia? Mnisikilize vizuri. Akiamka, yani mzee akikuja anakuta bado ugali na night dress, bado na hiyo nini ya blanketi iko wapi? Kwa kichwa. Bwana asifiwe sana. Na hata mwingine bado hizi vitu za macho zingali wapi?
Bado utoke.
Bwana sana. Na huyo bibi sasa ananuka nini? Jasho.
Inanuka usingizi.
Ama ananuka moshi.
Zote pamoja.
Bwana sana. Haleluya. Ananuka moshi ama wengine ananuka omena, mwingine alafu kuna wengine wamependa hata kukutafuna vitunguu saumu. Vitunguu.
Ngoja kwanza mama, mimi ndio nafundisha. Ngoja kwanza. Kitunguu saumu inanuka namna gani? Mtu aliambia tu habari kitunguu saumu inanuka namna gani? Inanuka dawa ya panya. Dawa ya nini? Ni kweli ama ni uongo? Dawa ya panya. Kama umezoea kukula vitunguu saumu, kula kisha chukua mswaki, fanya nini? Brush. Bwana sana. Ukijua mzee yuko karibu kufanya nini? Kukuja. Bwana sana. Umeshinda the whole day, hujabadilisha nguo, kichwa yako bado yote inakaa nini? Hiyo mavitu inaitwa blanketi, meno yenyewe hujasugua, iko na masukuma, iko na mavitu gani?
Blanketi.
Ukipumua anasikia dawa ya pa.
Parfum parfum.
Ataingia ndani ama atakiingia ndani anasikia ako na appetite kweli. Anaanza kuona ile chakula aliona barabara.
Enda kuwatch ball.
Si ndio? Sasa hata wakati mwingine anakosanga appetite akaa kwa nyumba anasema mama nani, wacha niende nione mpira. Aendagi kuona mpira, ni ile hali amepata kwa nyumba. Huko nje ameona vitu tamu tamu inatembea tembea. Lakini akiingia kwa nyumba anakuta picha nyingine ambayo si ya kawaida. Sasa afadhali itoke tu kwa nyumba aende kaone vile vitu vingine kwa barabara. Bwana sana. Ama waende wakae chini waone mpira. Bwana sana. Hallelujah. Mama, jua kujiweka kitu mzuri. Bwana sana. Wacha niambie mahali penye mama mnakoseaga. Wamama wengi wajipambangi kwa sababu ya wazee wao. Wanajipambanga waonekane huko hii. Kama nimedanganya inua mkono wako juu.
Ni ukweli.
Wanajipambanga waonekane wapi? Huko nje.
Mzee anamfungia stocking.
Bwana sana. Ukiwa kwa nyumba umefunga stocking, umefunga nywele yako,
Umevaa dera.
umevaa de
Umeficha
ile kila kitu ya mzee yote mzuri umefunika. Umeficha. Bwana sana. Umeficha kila kitu mzuri ya mzee. Mzee alikuoa juu ya nini? Wakati mzee alikuona barabarani aliona kitu mzuri na kana chakula mzuri. Kwa hivyo kila siku akiingia kwa nyumba anataka aone kitu mzuri na aone chakula mzuri. Sasa wakati alioa chakula mzuri, akiingia kwa nyumba alioa nyama choma. Akiingia kwa nyumba anakuta ni nini?
omena. Omena ya supu.
Ama anakuta ni ile maharagwe imekaa 1 week. Bwana sana. Hallelujah. Mimi nasema urembo hiyo ni yako wewe, hiyo urembo yako unafaa uonyeshe nani?
Ya mzee.
Hiyo urembo mzuri sana unafaa uonyeshe nani? Mzee. Kale kanguo kazuri sana unataka uvalie nani?
Mzee wako. Diligent.
Mama mnalipata? Kale kanguo mzuri kana kushika. Unasikia? Kana kushika?
Ya mzee.
Mnalipata?
Yes, pastor.
Ile nguo inakushika vizuri. Mnanipata? Ile nguo inakushika vizuri. Kuna zingine zinashikanga watu mzuri mpaka unaona shakahola inafanya nini?
Inafufua watu.
Inajionyesha yenye. Bwana sana. Hiyo ni kwa sababu ya mzee wako. Mnipate vizuri. Ukitaka kunichukia unichukie leo.
Amen.
Bwana sana. Ile vitu mzuri yote onyesha mzee wa, si watu kule nje. Kama unataka kuvaa nguo kanatoshana kama hii shati yangu, valia mzee wako.
Ukipiga chai.
Mnanipata mama? Kama unataka kuvaa nguo kanafika hapa, valia mzee wa
Your husband.
You are.
Your husband.
Ukipita nje ya mlango, vaa, unajua kwamba uko nje unaenda kupatana na watu. Si mzee wako, ni watu. Watu wako wanataka waone mali ya mzee wako. Ni vizuri watu wa nje waone mali ya mzee wako. Ni vizuri watu wa nje waone chakula ya mzee wako.
Heshima ndogo.
Kosa adabu.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Tuko pamoja. Eh? Kama umeumbwa na Mungu amekubariki na mastima. Nini?
Mastamina.
Naitwa?
Mastamina.
Bwana sana. Hiyo mastima wakati mwingine vanga kanguo na unatembea mbele ya mzee wako. Mbele ya mzee wako.
Kwani unapigana na
Mpaka mzee akikaa chini anasema mama yangu.
mama yangu.
Kweli nilianguki?
Niliangukia, sikuangukiwa.
Bwana asifiwe sana. Kila wakati hata mzee akiwa nyumbani kwa kazi anasema, ai, wacha nifike kwa nyumba
Mapema master.
Kwa sababu anapofika kwa nyumba kuna kitu mzuri inamngojea, kuna chakula mzuri inafanya nini?
Chakula safi, tamu, pilau.
Muonekano wako unafanyanga mzee awe na appetite ama afanye nini?
Akose appetite.
Hiki na roho safi.
Ama akose. Mnanipata? Ninarudia na nimesema nini?
Muonekano.
Muonekano wako unaweza mzee awe na appetite ama afanye nini? Ama appetite ifanye nini?
Ikosekane. Appearance.
Muonekano unaitwa appearance yako. Outside appearance.
Appearance.
Itafanya mzee awe na appetite ama akose nini? Appetite. Anko, hebu niletee dress hapo.
Ya kwaya.
Kuja na hapa. Vaa hiyo dress.
Ya posto. Yaki ya inama Kongo.
Hii ni ya Amerika imevaa.
Oversize.
Sasa unavaa namna gani wewe?
Kola moja ndani. Ango kola moja ndani.
Haya, pita pita hivi. Pita hivi, pita hivi na urudi. Hivi hivi. Na urudi. Kuna kitu inaonekana?
Hakuna kitu inatingika.
Bwana sana.
Hakuna.
Haya, kaa na hiyo chini. Unajua hata unapenda sana kuzungumza mambo ya wamama, mambo ya wamama. Kaa na hiyo dress leo. Kaa na dress. Unajua kama kuna mtu anapenda kuzungumza mambo ya wamama ni huyo. Wacha leo akae na dress. Bwana asifiwe sana. Mzee amekuja anakuona unakaa
Shosho yake.
hata si hivyo, anakutaka unakaa kila saa anakutaka nabii kwa nyumba. Na nabii.
Nabii ya anamfanyia utabiri.
Unasikia? Aliacha bibi lakini akikuja jioni anapata na nani? Nabii.
Nabii amtabirie.
Kwanza amekuta kwa anakungojea na maneno mengi.
Mengi bila aliambiwa.
Alafu anasema unajua nilionyeshwa. Unajua nilionyeshwa. Nilionyeshwa.
Hata
Nilionyeshwa na nikaonyeshwa kwamba kuna mwanamke mnatembea naye.
na yeye na hata nikaota.
Na hata nikaota. Usione mimi sionangi, ninaonyeshwanga.
Oh mama.
Mwanaume anakuangalia hivi na hiyo marinda yako ya unabii. Anasema nilioa kweli. Nilioa mwanamke. Sikuambia Mungu anipatie nabii.
Kumbe acha lazima
Awe ananitabiria kila siku. Na anitabirii maneno mazuri, maneno mabaya.
ya kuoa bibi mwingine.
Bwana sana.
Amen.
Wewe unatoka huko unataka upate appearance mzuri ambaye ina attract mpaka macho ya unachopatana nacho, unapatana na huyo Nabii Mikaeli.
Nzuri. Ngapi? Amekuja vita.
Kila wakati.
Anakuambia mpaka mambo yenye ulifanya ya kitambo. Ukianza kumwambia mama, nini nimevaa hii? Unataka tu nikae kama wale malaya wako wanakanga tu kwa barabara. Wenye unaona tu kwa barabara. Unataka nikae kama malaya wako? Kwani wewe ulioa malaya? Wamama, wamama, wamama. Amkeni kwa usingizi. Amkeni kwa usingizi. Dunia ni mbaya.
Ni mbaya.
Wanaume huko nje wanachukuliwa.
Ni ukweli.
Wanachukuliwa na kile wanaona na kile wanaona na nini? Na macho.
Macho tu ndio zinafanya
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nataka niulize swali. Wanaume wanapenda kuona wapi? Kuangalia wapi? Sana sana.
Boga points.
Eh?
Boga points.
Kuanzia wapi?
Kuanzia chini kurudi
Kuanzia hapa?
kurudi
Eh? Mpaka?
kwa magoti.
Kwa hivyo, na hakuna mwanaume hapendi kuangalia miguu, ni kweli? Kunaye?
Hakuna.
Eh?
Anaingia pondi 8.
Bwana sana.
Pondi ni kitabu.
Sasa kuja hapa. Nabii kuja. Sasa for example, huyu ni bibi yangu, si ndio? Eh? Bibi yangu, eh? Sasa tunatembea naye kwa barabara. Alafu kumepita kamutu hapo, kako na nguo inatoshana wapi? Eh?
Kapiti, kapiti.
Kabilo, kabilo, kabilo.
Si ndio? Na niko na bibi ya?
Kabilo eh.
Sasa nitajifanya sijamuona? Si nenda nikimwangalia.
Ai, macho lazima itembee.
Nenda nikimwangalia. Na tuko na bibi?
Na bibi, macho lazima itembee.
Bwana sana. Bibi anaona venye amevaa. Na mwenye nimeona anavaa namna gani?
Kabilo.
Amevaa nguo imepima mwili.
Mwili nguo imefanya nini?
Imepima mwili.
Wanaume sana kenye kinapotezaga ni kile unaona na ma eyes, attraction ya ma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama umeolewa na unashindanga tu kama shosho, jioni mzee anakupata kama shosho, lazima jambo la kwanza uamke kwa usingizi. Amka kwa usingizi.
Kwa glass.
Bwana asifiwe sana. Na nataka muelewe, unasema na Mungu atauliza swali. Na pastor na ukiwa na watoto, na ukiwa na watoto wakubwa, utakaaje? Bwana sana. Mtu vile, acha niwaambie kuna stages ya kwanza. Stages ya kwanza mtu akiolewa anakuanga
Honeymoon.
honeymoon. Mtu ambaye honeymoon anaonyesha miaka ngapi? Miaka ngapi? Honeymoon inamalizika miaka ngapi? Miaka ngapi?
2 3
Miaka mbili
3.
Miaka mbili tatu. Wacha mzee Kenya alikuwa ameona kwako aonage kila siku.
6.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Na wakati mtoto anakuwa, mnajuanga mahali mtoto anafika anaanza kuwa na akili.
Akili.
Wakati mtoto anaanza kuwa na akili, wakati mtoto amekuwa na akili, kuanga na kaleso kako mama unafanya nini?
Unafunga.
Kifunga.
Kaleso kako.
Ile miaka inafikanga mtoto lazima alale kwa rumu yake. Lazima alale kwa rumu.
Eh.
Yake.
Kwa sababu sasa ako na akili na anaona na macho yake. Wakati mtoto yuko hapo, funga mali ya mzee vizuri. Si ya mtoto, ni ya mzee.
Ni ya mzee.
Mzee.
Mtoto akienda kulala, funga mlango yake, fungua mali ya mzee.
Ala.
Unajua sasa
Mnanipata? Eh? Fungua mali ya mzee. Unasikia? Mzee ajionee mali yake. Bwana sana. Kuna kitu moja nasemaga. Kati ya mzee na mama, nani huwa anaenda kulala haraka? Nani anapatwa na usingizi haraka? Ni mzee ama ni mama?
Mzee.
Kuna wengi ni mzee anapatwa na kwa sababu ya ile kazi amefanya, amechoka haraka.
Haraka.
Anaenda anapatwa na usingizi haraka. Sasa swali iko hapa. Mzee akipata na usingizi haraka, aende alale. Wewe unafaa kwenda kulala na yeye ama unafaa kubaki kwa sitting room? Hapo kuna switch.
Unamfuata. Unamfuata.
Eh?
Unafaa umfuate. Sasa wewe sitting room unafanya nini?
Unamaliza jukumu lako unamfuata.
Unafanya sitting room nini? Ni kumfuata.
Unamaliza usafi yako unamfuata.
Bwana asifiwe sana.
Bwana sana. Kuna wamama hapo naona nisikia. Leo niko na nyinyi hapa kwa hapa. Ati mzee anashikwa na usingizi analala, wewe bado kwa sitting room, uko kwa Facebook na TikTok na nini, unafanya nini hapo?
TikTok na YouTube.
Na mzee amelala. Saa imefika ya kulala, unajua kupombeleza mzee, si ndio? Mzee anafaa alale akiwa wapi? Wewe ukiwa wapi mzee anafaa kushikwa na usingizi ukiwa wapi? Eh? Ukiwa wapi? Akifua?
Umelalia hiyo kifua yake ndio apate joto.
Eh?
Hapo uko umelalia hiyo kifua.
Ukimaliza shughuli zako zote, watu wa kwanza kufukuza wakalale ni watoto.
Tembea.
Endeni mula. Watoto wakikula waende kwa rumu yao, si ndio? Waende.
Warumia.
Baki pale na mzee wako. Kaa na mzee wako karibu. Eh? Bwana sana. Kaa na mzee karibu kwa kiti moja. Kuja hapa anko. Kaa na mzee, kaa hapo. Kaa na mzee kwa kiti yako pamoja. Kaa karibu na mzee wa. Karibu na mzee wa. Eh? Na mzee wa. Unafanya la la toto. La la toto la. Baby, umeshindaje kazini? Habari ya kazini? Umeshindaje kazi? Pole sana kwa kazi, na najua unasikia nini? Usingizi, si ndio? Utakunywa kachai?
Yes.
Eh? Hapana, au utakunywa kachai? Kama anakunywa kachai apetiwe, alafu baada ya kumaliza kachai, baby najua umesikia usingizi.
Usingizi.
Wapi? Kwa bed? Watu wengi walichoka hiyo. Watu wengi walichoka hii. Saa hizi ni manabii.
Manabii, maprofesa.
Bwana sana. Haleluya. Bwana sana. Kama wewe ni nabii, kama wewe ni nabii saa hizi na umeolewa, hiyo roho naikemea.
In Jesus name.
Rudi ukue bibi. Rudi ukue bibi.
Bibi, wacha kuwa na bibi.
Bwana sana.
Kuwa bibi.
Akishaenda kulala, make sure ujue kama huyo mzee anataka kamoja ama anataka kulala hivyo.
Ala.
Najua mtaniangalia na sura mbaya na sitawacha kuzungumza ukweli. Bwana sana.
Tujue kama ako na appetite ama
Jua mzee ako na appetite ama hana. Si ndio? Kama anako na appetite ashughulikiwe mara moja.
mara moja, one time.
Na alale usingizi vizuri. Si ndio? Alale usingizi. Sasa mzee akilala usingizi vizuri, atakosaje kuota mkijenga nyumba ya ghorofa? Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ameingia akapata nabii, akamsomea, akampa msomo, akamharibu akili, wakati analala anaotanga watu wao wakimunyonga.
Akikimbizana na magoe.
Anaanza kuota watu waliokuu. Anaanza kuota makabu. Kwa sababu hata mwenye yako ndani ya nyumba ni kama tu kabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako, kaa kama mtu ameolewa.
Kama mtu ameolewa.
Na kama hujaolewa, nafikiri hii mafunzo itakusaidia sana ukiingia kwa ndoa. Tusimame. Tusimame, tusimame.